Mishahara. Mimi nilikuwa tu najibu swali mliouliza ndugu NDUGAI ameomba radhi, amefanya nini? Mimi nafikiri aliibua mjadala usio na tija kwa chama chake, hasa mwenyekiti wake ambaye ana kura ya turufu katika kuamua ni nani agombee, na anaweza vile vile akakufukuza chama. Kwa hiyo mimi nafikiri mimi namhurumia kwa sababu alieleza vizuri nafikiri msomi Peter Madeleka kwamba alipozungumza alikuwa anazungumza sio sijui alikosea nini maskini, mimi sidhani kama alikosea kichochote, alikuwa anazungumza kwenye mahali tofauti na kwamba alikuwa anazungumza kama spika, akatoa yaliyo moyoni mwake kuhusu tunatoza tozo lakini tena tunakopa, sasa tunaweza kujiweka rehani, na mjadala wenyewe akauibua. Sasa sioni kama ilikuwa ni kosa, lakini sasa kwa sababu mfumo wa chama chake, achilia mbali kwamba katiba yenyewe hairuhusu mgombea huru, kwa hiyo huko chini ya mfumo ambao huwezi kuwa mbunge mpaka au wewe uwe spika wa chama tawala ambaye unaweza kuwaruhusu watu ambao hawana chama wawe bungeni. Lakini kama ni chama tawala kimekufukuza sasa utalindwa na nani? Kwa hiyo mimi namhurumia. Kwa hiyo mimi nafikiri ni haki jamani, acha baba wa watu aombe radhi jamani, yani kwa sababu lakini katika kuomba radhi mimi nafurahi kwamba akurudi nyuma juu ya hoja yenyewe ya uchumi alivyoieleza Profesa Kayoza kwamba hoja yenyewe tumeiacha, tunazungumza haya mambo ya siasa. Kwa hiyo sawa, tuendelee, lakini kitu muhimu ni kwamba ndani ya CCM na mimi nachomekea, hebu jaribu kutenganisha hizo kofia jamani, Manake ukitenganisha inaweza kasaidia wengi, sio NDUGAI tu. Maana huko mbele na waona wengine humu hata kwenye mijadala humu na wanaweza wakalipa kama hii kofia hazijatenganishwa. Natumaini tutaanza mjadala wenyewe juu ya hoja ya ndugu uchumi kwamba tunakopa lakini tunajenga madarasa badala ya kuajiri walimu, badala ya kuongeza vifaa vya kufundishia watu wasome hata wakati COVID wakiwa nyumbani. Hatuzungumzi juu ya kuongeza mishahara kusudi walimu wafundishe badala ya kungojea kufanya tuition. Tunaongeza majengo tu. Sasa majengo haiwezi kuwa ndio elimu. Sasa kwa hiyo mimi nafikiri mjadala tu, nashukuru, nitashukuru kama nyie mkiweka mjadala wenyewe juu ya hoja ya ndugu NDUGAI hii ya kisiasa kwamba amekosa asamehewe. Mimi naomba asamehewe tu kwa sababu hoja aliyoibua ni genuine, ni ya ukweli, yani kwamba hiyo tunaweza tukajisikia tumepiwa tumejiuza au tumeuzwa, wakati hata na hiyo hela yenyewe tumeitumbukiza kwenye vitu badala ya watu, kwa mfano kuongeza mishahara, kuajiri walimu, kwa sababu hata chini ya mti watu wanaweza kama wanamotisha, wana mishahara, wanaongezwa walimu, wanaweza kafundisha, sio lazima wakafundisha mbalimbali na kila mmoja, kwa sababu hoja si ni kwamba bwana madarasa kuzuia watu wasijazane kwenye darasa moja, kwa hiyo kuleta corona. Lakini kama hata wakisoma chini ya miti, kama umewamotisha, kama umeongeza mishahara, kama umeongeza walimu, hiyo hela kwa nini, nani aliwaambia kwamba lazima itumike kwenye kujenga jenga majengo majengo tu? Asanteni sana.
Taarifa yangu kwa Mheshimiwa LWAITAMA ni kwamba nilikuwa nataka kutofautisha ujenzi wa nchi ni structure au ni system, ni miundo, yani ni ile tuseme anaongeaje kuhusu ujenzi wa nchi ni nini?
Huo mjadala wa siku nyingine, lakini kwa sasa hivi huyu NDUGAI ni haki yake aombe radhi, kwa sababu kofia mbili hizi za rais na mwenyekiti wa chama zinahatarisha kitumbua chake. Kwa hiyo lakini hoja aliyojenga bwana, tunaweza kazungumza kama tuongeze madarasa sawa, kama mimi ukiniuliza mimi naye huku vijijini napoona walimu wanaishi maisha ya shida, mishahara ya chini. Ndio maana hata juzi nilisikia waziri anazuia hata tuition kwa sababu walimu wenyewe mishahara ya chini, wanatengeneza njia za kujiongezea kipato. Kwa hiyo ungeweza ukaongezea ukatumia hela hiyo hiyo ya COVID badala ya kujenga darasa, walimu wakatumia madarasa yale yale, lakini walimu walio na motisha, walimu walioongezewa mishahara, walioongezewa idadi, kwa sababu wanafunzi wengi ambao mimi nimewafundisha Kiingereza nini wako mtaani tu hawajaajiriwa tu, ndio wao wanatengeneza hata hayo madarasa ya tuition. Kwa hiyo ninachosema huo ni mjadala wa siku nyingine, lakini mimi nafikiri huyu ndugu NDUGAI, jamani, acha tu aombe radhi, kwa sababu hizo kofia mbili bwana zingeweza kumuondolea maslahi yake binafsi.
Ipo clip ya dakika 1 na sekunde 40 na alianza kabisa kuwasisitizia watu ambao walikuwa wanazungumza mbele yao kwamba nyinyi ni wasomi. Mama juzi ameenda kukopa 1.3 trillion, lakini wakati huo huo tuna majengo ya shule, ya hospitali ambayo yanajengwa kwa tozo. Na akakosoa kabisa na ukiangalia hiyo clip utaona kabisa ile nani body language kwamba alikuwa na hasira sana, yani anakosoa kabisa. Na naona hapo anauliza is it healthy kwamba tunakopa 70 trillion, imagine, yani kwamba kwa nini tusifanye toza? Na amesema kabisa hapo, kama mmemsikiliza, kwamba kila mwaka tunalipa trilioni 10, alafu mzungu anachukua kidogo anaturudishia sisi, alafu tunapiga makofi. Kwa hiyo yani hiyo ni point blank, yani kwamba hakuna kwamba speaker asimumunye maneno, ni hicho ndio alichokisema na sisi umma tumeuelewa hicho alichokisema. Kwa hiyo kusema kwamba sijui mitandao watu wanabadilisha maneno, wanamtengenezea clips, hicho kitu hakipo, sawa. Na ukiangalia katika sasa speech yake ya leo kwamba mimi nadhani speech hii labda ingefaa sana katika jamii ambayo watu ambao hawajaelimika, yani nazungumzia labda miaka ya 60 huko ambapo tulikuwa na watu wachache sana walioenda shule. Kwanza amejaribu sana kucheza na audience, yani kwamba amekuwa very sympathetic alafu apologetic na vile vile akafanya patronization, nikiwa na maana ameanza kwanza, mimi nilikuwa naumwa na nini na nini, alafu mambo mengine yote aliongea tumeona kabisa kwamba nisameheni, nimefanya hiki lakini nisameheni. Lakini vile vile naona kuna patronization kwa sababu katika speech yake wakati anaongea na wale watu ile ya kwanza alisema kwamba rais amekopa hizi pesa, lakini tuna majengo ambayo yanaendeshwa na tozo. Je, kuna haja ya kukopa? Lakini leo tena amezungumza kwamba huo mkopo ambao umechukuliwa na rais kwamba umeweza kujenga sijui shule sijui mabati na vitu kama hivyo katika wilaya yake au jimbo lake. Kwa hiyo mimi naona hiyo ni patronization ameifanya. Lakini tu kwa kumalizia ni kwamba na mimi nakubaliana na wazungumzaji waliopita, kama nilivyosema nilikuwa na mengi lakini ameshazungumzwa, kwamba ameomba, yani ameomba msamaha wa nini? Kwa sababu mtu kwanza ukiwa unaomba msamaha kwanza unakubali nani accountability, sawa? Kwamba jamani nimekosea, yani unakubali kuwajibika kwa makosa ambayo ameyafanya. Lakini yeye kwanza amekataa kwenye hii speech, amekataa kwamba watu wamenipandikizia maneno, watu wamekunielewa vibaya, alafu tena unakuja kuomba msamaha. Na ukiangalia katika upande wa pili, yeye alitoa maoni, maoni yake kama mtu binafsi yameruhusiwa kwa mujibu wa katiba ibara ya 18. Sasa kama yale ilikuwa maoni yake binafsi kwa namna ambavyo anaona kitu au hali inaendelea, ana apologize ili iweje? Kwa hiyo mimi sielewi hii speech leo ilikuwa ya nini yani. Naona kama haina mantiki. Na huo msamaha naomba hauna maana, kwa sababu ukiangalia katika mitazamo yote miwili, kwanza alikuwa na uhuru wa kutoa maoni, hakutakiwa kutoa msamaha, amini kuomba msamaha, na hata kama angekuwa amekosea kwa mfano, bado amekataa uwajibikaji, alafu tena anaomba msamaha. Naomba niishie hapo, asante sana.
Sasa tunaona kwamba ni hii hoja ya katiba mpya inakuwa ni muhimu sana, kwa sababu moja ni kwamba Spika Sitta, kama nakumbuka, lile bunge kabla ya Makinda alipishana na chama chake na wakamuita Dodoma. Kisa kilikuwa ni alionekana kama anawafavor wapinzani na hasa kuruhusu mijadala mizito bungeni. Baadaye kwenye kugombea awamu ya pili ile wakamwambia kwamba nadhani mzee, sasa hivi ni zamu ya mwanamke. Kwa sasa hakuwa na jinsi na you cannot change yourself kwa gender. Lakini kingine, Spika NDUGAI pia kama nakumbuka juzi hapa Mheshimiwa Magufuli akiwepo madarakani aliwahi kutoa comment yake kuhusu bandari ya Bagamoyo. Sasa sisi tunasahau tu, tunapenda kuongea events zinazokuwepo. Alitoa Comment kuhusu bandari ya Bagamoyo, akaongea jinsi ambavyo wale watu wa Shenzhen kule mji mmoja China wanakuwa sana kwenye mambo ya electronics na mambo ya ujenzi. Akasema wale watu wa Shenzhen walikuwa wamefanya nao kikao, wanaona kama ni watu ambao wako sahihi na nini, kwa nini bandari ya Bagamoyo tunakataa? Nakumbuka kile kipindi Magufuli alivyokuwa amemjibu pale Ikulu, na hakuomba radhi, lakini niliona ile kauli yake alidivert bungeni, akaenda akaongea vitu, jamani, unajua nilitoa tu ushauri, lakini nimefuatilia nimeona bandari ya Bagamoyo haifai kabisa, wakati alisema inafaa. Spika NDUGAI kwa kuna hili na Mama Samia, unaona kabisa kwamba tunaweza tukamponda Ndugai kama kumponda na tukamtetea Mama Samia labda kwa kudhani kwamba labda ndio yuko sahihi kwa sababu labda ni rais, lakini mimi naona tatizo lipo kubwa. Tatizo lile kubwa ni nini? Najua lazima tutengeneze mfumo ambayo kila taasisi itakuwa inapata ruhusa ya kusema. Sisi rais wetu ni mkuu wa nchi, rais wetu ni head of the government. Alafu kwenye head of the government pale tunaambiwa kuna mihimili mitatu: muhimili wa mahakama, muhimili wa parliament, muhimili wa serikali. Sasa ukishakuwa rais ni mkuu wa mihimili yote yani kwa haraka haraka, kumbe hata rais mwenyewe ni mkubwa wa bunge. Ndio spika anapatikanaje? Si kwenye vikao vya chama chama huko. Ndio spika naweza nikapatikana tu mimi nikaenda kagombea nikawa sina chama chochote, lakini nitashinda? Siwezi kushinda. Walijaribu watu kibao wakashinda, wakashindwa. Kwa lugha nyingine hata spika mwenyewe anabidi ili mtu uwe spika unamhitaji rais kidogo akupe baraka zako. Kwa sababu rais asipokupa baraka zake, huwezi kushinda tu spika wenyewe. Kina mzee Diallo anajua hapa na mzee LWAITAMA, huwezi kushinda spika. Hata kwenye kura za maoni, hata kwenye kura, hata kuchagua huwezi kuchaguliwa. Bado pia hata kwenye muhimili mwingine wa mahakama kule lazima, hata tunasema kwamba rais ndo atakuteua, sijui kuna kamati na kaga na toa majina, lakini mwisho wa siku inamhitaji rais pia akuteue wewe kuwa bosi wa mahakamani kule. Kwa lazima tutengeneze kitu ambacho hii mihimili itasema. Sasa mimi sikuona haja, wana CCM wamemshambulia kweli mwenyekiti wao, wamemshambulia kweli spika, wamemshambulia wale wamama, wamemshambulia wengine, wamemshambulia mpaka mtu kuumwa, sijui India, sijui nini. Lakini kwa nini wanafanya hivyo? Wanafanya hivyo kwa sababu kila mtu anataka aonekane yuko pamoja na mkubwa. Rais leo asingekuwa na madaraka makubwa, ungeona na CCM ungekuwa kimya. Inawezekana wana CCM wa Arusha angetoka angesema naungana mkono na spika. Mwana CCM mwingine wa huko Sumbawanga angetoka angesema naungana mkono na mheshimiwa rais, tukope. Lakini mwingine wa Kigoma angesema naungana mkono na spika. Lakini leo hii huwezi kuona hivyo. Kwa nini? Kwa sababu mihimili mifumo yetu imeruhusu mihimili kutokusema. Anayesema ni mmoja tu, rais. Yeye ndo mwenye akili, yeye ndio anajua. Sasa hivyo kama taifa tunakwenda somewhere, tuna stuck. Na hii jamani, ile alihitaji kuwa una chama cha siasa kuliona hili. Lazima tutengeneze mfumo ambao kila muhimili utasema. Watu wanasema Spika Ndugai sangeasema ya bungeni sijui nini. Kwani Spika Ndugai si kama mimi tu, naye si mtu, naye anaweza akapata nafasi akasema tu akakome, jamani, shida iko wapi? Wamemshambulia baba wa watu, mtakuja kumtia mpaka mzee wa watu kisukari. Jamani, hebu tuacheni hivi vitu. Kwanza mimi unajua haya mambo ya kidumu, kividumu, kidumu, kidumu. Sisi vijana sisi lazima tukubali hii mambo ya akili za hizi akili za zidumu fikra za mwenyekiti. Sisi vijana sisi hatuwezi. Sisi vijana haya tutaweza kabisa. Wanayotaweza tu akina mzee Ndugai. Mimi of course ningesema statement hiyo, mimi nisingeomba radhi. Mimi kweli katika kitu ambacho Mheshimiwa Ndugai amenihuzunisha, ni bora angefika akasema jamani, ndugu zangu hamkunielewa. Nilikuwa nasema mkopo ni hivi na hivi, nyinyi mkanichukua hivi. Lakini sasa naomba radhi, no. Au basi basi tunaomba radhi kwa wananchi. Sasa unaomba radhi mpaka na rais tena? Wewe spika, wewe ni muhimili. Of course, sasa ndipo unapoona wakati mwingine kumbe hili bunge nalo ni kupiga tu stembo, lazima ni kuweka tu muhuri kwa yale maazimio ya serikali. Sasa check and balance ipo wapi?
Kama check and balance haipo, tutaendelea ndugu zangu? Hatuwezi kuendelea. Okay, mimi nashauri kabisa jamani, sisi ni taifa limekuwa la kudiscuss events. Watu wenye akili sana wanadiscuss masuala, lakini watu wenye akili za kawaida wanadiscuss events. Spika kafanyaje, Mama Samia kafanyaje, nani kafanyaje. Sisi tuna moderate brain za kawaida. Samahani maprofesa mpo, nyinyi najua mpo vizuri, lakini na nyinyi mnajikuta tu mna be shaped na hii mijadala inaendelea. Hebu tudiscuss masuala. Tuanza kudiscuss watu sasa. Spika kasema hivi. Kesho sasa, kesho pia mama na mtu mwingine akaja naye akamjibu spika, tutakuja tena hapa. Msukuma mjibu spika. Hebu tudiscuss kitu ambacho kitatutoa hapa. Na kitu hicho lazima tuweke msingi. Msingi ni katiba, mifumo iweze kuongea. Na inaongeaje? Iongee kwa uhakika na kwa usahihi. Leo hii huyu Spika NDUGAI anyway, labda tusimdiscuss sana NDUGAI. Tukiweka mifumo inayosema itakuwa ni vizuri. Kitu cha mwisho naomba nipendekeze ni kwamba hata tunapokuja kudiscuss katiba siku nyingine, kwa upinzani kuna hoja wanakosea. Wanasema tumpe Mama Samia tuingie kwenye uchaguzi 2025 kwa katiba mpya. Sasa hiyo sio. Tumwambie Mama Samia, wewe una mpango ugombea 2025? Sisi na wewe hatuna shida na wewe. Tutengeneze katiba itakuja kufanya kazi mwaka 2030. Mama Samia anaweza akaja mezani au kitu discuss sasa. Tuna discuss kwa sababu mimi sianihusu. Sababu tunapo discuss katiba mpya maana tuna discuss kumpunguzia madaraka rais. Yaani na ili sasa kuipata na ili tuweze kuipata hiyo katiba mpya lazima rais anayepunguziwa hayo madaraka akubali naye kupunguziwa madaraka. Hata kama mimi mwenyewe leo, si ndivyo? Mtoto wangu akija hapa amebaka mtu nikaambiwa nimfunge miaka 30, naweza kuwa na mashaka kwenye kuamua, si ndivyo? Lakini akija mtoto mwingine hata simjui mimi ni jaji na kufunga tu miaka 30. Umeelewa? Ndio utasema sasa mambo ya utashi. Sasa tuweke katiba, tu discuss, tu negotiate katiba, tuseme Mama Samia bwana mwaka 2035 ndio katiba ianze kutumika au mwaka 2030. Hiyo ni hoja, wanaweza kaja watawala wakaja mezani. Sasa kuna dada Tumaini, najua muda wako umeisha, naomba tu nimalizie kwa sekunde 30 niseme hivi. Tunapoteza muda, najua hizi agenda ni nzuri, lakini hizi event zinazotokea hizi zitupelekee kwenye kudiscuss masuala ambayo yatatoa huku. Jamani ndugu zangu wana CCM, wana Chadema, wananchi wa kawaida, katiba mpya ni nzuri, lakini katiba mpya lazima tuziibe, tuzichukue idea nzuri. Mimi napendekeza serikali ya majimbo. Serikali tatu kwangu siipendi, kwa sababu sidhani kama inaweza ikaja ikaweka. Cha mwisho na cha nani cha mbolea ambacho naona cha msingi, tusifikirie katiba mpya mwaka 2025, aliyepo madarakani hatokubali. Tudiscuss katiba mpya, tuanze kudiscuss leo, tuiandike leo, itumike mwaka 2030. Huyu aliyepo sasa hivi hataona shida kuwapunguzia wengine madaraka, kutokuwa kuna shida yeye apunguziwe madaraka yake 2025. Nashukuru sana jamani, Mungu awabariki sana, awabariki sana, awabariki sana.
Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali zisizopauka wala kupata kutu na zenye rangi tofauti tofauti kuleta muonekano mzuri wa nyumba yako. Kazi zetu zote huzingatia viwango vya kimataifa, uimara na usalama wa watumiaji. Sikia, una design yoyote unayotamani kufunga kwenye ngazi au balcony zako? Tupo kukusaidia. Tupige leo kupitia simu nambari 0711733332.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.